Tukafunga kwa ajili ya Allah, tufikie ucha Mungu, ndipo ambapo tunapaswa kutumia akili zetu tukafikiri vizuri, tukaacha baadhi ya mambo yetu kwa ajili ya kuifanyia kazi Qur'an, kuisoma, kuifahamu, kisha kufanyia kazi, kutangaza sera zake kwa malengo, watu waikubali, raia mpaka watawala waikubali na waiamini. Ima wachague moja, wasilimu moja kwa moja kwa Uislamu na kuongozwa na Qur'an. La hawataki hivyo, basi wakubali kuwa chini ya mwamvuli wa Qur'an. Qur'an iwe ndio mwongozo unaoongoza dunia. Hili ni jukumu letu pia tuliofunga, wajibu wa funga kwa muumini, wajibu wa swala kwa muumini, pia ni wajibu kuhakikisha Qur'an inatawala dunia. Huu ni wajibu pia kwa muumini. Haya yote ni wajibu kwetu sisi Waislamu kuyafanyia kazi. Basi watukufu Waislamu, shime tujitahidi, yule ambaye ana uwezo wa kutoa sadaka kwa kiwango anachokiweza atoe, tuendeleze mbele mambo yetu kama mnapoona ujenzi wa msikiti na mengine kadha wa kadha. Yule ambaye hajaanza kuamka usiku, basi tujitahidi kuanzisha tarawehe, tunaiswali mapema, kisha akilala tujitahidi kuamka tahajudi, tumalizie na witri, tuweze kumkabidhi Allah majukumu yetu, Allah tumkabidhi haja zetu, lakini sio kumlalamikia tu kwa kumkabidhi haja zetu, bali falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun. Tumwitikie Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza majambo yake. Ameweka Qur'an tuifahamu. Ambaye haifahamu mpaka leo ameshafikia bale na ameridhika kuto kufahamu kwake, anapata dhambi. Ambaye haswali ameshafikia bale anapata dhambi. Ramadhani hii hafungi, si tunamshangaa, anapata dhambi. Ameridhika Qur'an haipo katika nafasi yake na hajaamua kuchukua hatua yoyote, anapata dhambi. Ni lazima yote kwa mujibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, vile alivyotuwekea ya wajibu tuyatekeleze kwa wajibu wake. Na wenzetu ambao bado hawajaamua kuswali, tuwahimize, tuwakumbushe, tuwaoneshe wajibu wa swala na madhara yake kwa mwenye kuacha na hatari zake. Maisha yataendelea kuwa magumu kwa kutokuswali. Hao wenzetu ambao hawaswali wanasababisha maisha yaendelee kuwa magumu. Wasiofunga wanasababisha kuendeleza maisha kuwa magumu. Qur'an hawaifahamu na bado wameridhika, hawataki kuisoma, ni kuendeleza maisha kuwa magumu. Kisha Qur'an haipo katika nafasi yake na tukaridhika kubaki pale pale ilipo. Huu ndio msingi wa maisha kuwa magumu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kuyatekeleza yote aliyotuwajibisha na atuwezeshe kuepuka yote ambayo ametukataza, na atuwezeshe kufunga na kufanyia kazi khairati mbalimbali kwa kujibidiisha, kwa kujilazimisha, japo Allah hakuyafanya kwamba ni wajibu, sisi tujilazimishe kwa kupatiza huu mwezi mmoja, haya masiku machache, kama alivyosema Allah, ayyama maadudat, ni masiku machache, nasi tuyatumikie kwa kuyaona kwamba kweli ni machache, basi tupatize, si kuandaa madrafti, makera na michezo kadha wa kadha kwa ajili ya kupatiza eti kupoteza muda. Allah ametuwekea ofa nyingi mno ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tujitahidi kila mmoja kujibidiisha ili tuzipate hizo ofa ambazo Allah ametuwekea. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.